Viongozi wa nchi na serikali barani Afrika wamekutana jijini Addis Ababa kujadili kuundwa kwa taasisi ya Afrika itakayoshughulikia utathmini wa mikopo kwa nchi ya Afrika, hii ikiwa ni mkakati wa Afrika kuondoka kwenye mashirika ya kimataifa yanayoshughulikia utathmini wa mataifa ya Afrika kabla ya kupewa mikopo. Viongozi waliohudhuria kikao hicho wameendelea kulalamikia kuendelea kubaguliwa nchi za Afrika inapokuja mikopo. Wamesema kuwa nchi za Afrika zinalazimika kutimiza masharti makali kabla ya kupewa mikopo, ikiwemo kushinikizwa kuwa na sera za kiuchumi zinazokandamiza au kupewa riba ya juu. Akizungumza katika kikao hicho, Rais wa Kenya ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, William Ruto, amesema kwa muda Afrika imetathminiwa kwa vigezo ambavyo haviendani na hali halisi. Naibu mwenyekiti wa tume ya AU, Monique Nsanzabaganwa, ambaye pia anasimamia utawala na fedha, amesema hatua ya kuundwa kwa taasisi hiyo ni ukombozi wa kifedha kwa Afrika. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalokadiria hali ya uchumi za Afrika, The Africa Peer Review, bara la Afrika limepoteza nafasi za ufadhili zenye thamani ya dola bilioni 55 kutokana na ubaguzi huu wa kifedha. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.